Ikhwani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sisi wanadamu kwa ujumla wetu, lakini Waislamu kwa umaalumu wetu, ni dharura sana kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ninakusudia nieleweke ya kwamba Muislamu kumpenda Mtume Muhammad sio khiari, ni jambo la wajibu. Na ile kumpenda Bwana Mtume iwe hakika, isiwe majazi. Apendwe hasa kila mtu kwenye moyo wake, yawemo mapenzi ya kweli na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sababu ni nyingi, lakini itoshe kwenye hizo sababu kwamba yeye anatupenda. Yeye anatupenda sisi sana, na namna tulivyosomeshwa Qur'ani tumeelewa hakuna mtu hata mmoja, anzia wazazi, anzia mabosi maofisini, anzia kwa majirani, ndugu zako na jamaa zako, hata viongozi wa nchi na serikali, hakuna mmoja wao anayekupenda kumshinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwishoni mwa suratu Tauba, Mola wetu anasema laqad jaakum rasulun min anfusikum, na kisomo kingine min anfasikum. Sasa anzia hapa, azizun alaihi ma anittum, na kisha uendelee harisun alaikum bilmu'minina raufur rahim. Kuanzia kwenye azizun alaihi ma anittum mpaka bilmu'minina raufur rahim. Haya ni mapenzi makubwa sana ya Bwana Mtume Muhammad kwetu. Sasa kaida inasemaje? Anayekupenda kwa kiwango hicho, wewe umpende umchukie? Tunatakiwa kumpenda mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yale mapenzi yaonekane. Mtu mmoja anaitwa al-Imam al-Baydawi amesema mapenzi yana daraja tatu, lilhubbi thalathatu marahil, mapenzi yana hatua tatu na zile hatua isirukwe hata moja. Almarhalatu alula aljinani, wathania allisani, walakhira alabdani. Acha mbali Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hata ukimpenda mwenzako, hayo mapenzi yako yapite sehemu tatu. Mimi nampenda sana Sheikh Yusuf Kidago, na Mwenyezi Mungu ambakishe katika dunia hii, ampe umri tawil. Nampenda ndugu yangu huyu Sheikh Walidi bin Sheikh Al-Hadi. Huyu ni ndugu yangu kwa sababu mimi nilipokewa kuwa mtoto wa marehemu baba yake Ustadh Al-Hadi, akanipokea mimi kuwa mwanawe. Nampenda huyu, lakini mapenzi hakika yapite hatua tatu, ayuhal ikhwa. Ya kwanza ni moyo. Hayo mapenzi yenyewe yawe moyoni, kwa sababu moyo wa mwanadamu ni mkoba. Alqalbu wi'aun, moyo ni mkoba, na mkoba huu unabeba mambo mawili tu. Mkoba uitwao moyo unabeba vitu viwili tu. Kitu cha kwanza ni mapenzi na cha pili ni chuki. Ukimsikia mtu anakwambia nakupenda na ikawa kweli, haya maneno yake kinywani hayajabeba ujumbe kamili ulioko moyoni. Ulimi ni mkalimani dhaifu wa moyo, ukweli wa hakika unabaki moyoni. Na akikwambia mtu waziwazi na kuchukia, sikupendi, usishtuliwe na huu ulimi. Chuki hasa iko wapi? Iko moyoni. Yakulu rabbuna qad badatil baghdha'u min afwahihim wama tukhfi suduruhum akbaru. Ukisikia anakuchukia mtu mdomoni, basi ogopa sana moyo wake. Benki ya hiyo chuki yake iko moyoni. Alqalbu aljinanu, mapenzi yanaanzia moyoni. Lakini hatua ya pili ni ulimi. Ukimpenda mtu utumike ulimi kumtambulisha kuwa unampenda. Sisi sote hapa iwe tunatangaza hadharani hasa kwamba tunampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unaona hapa Mimi nampenda Sheikh Walidi, nampenda Sheikh Kidago, Sheikh Jamzuri nampenda sana. Unafahamu, nampenda Al-Murabbi Sheikh Samiri. Ndio nasema tena mapenzi yangu yako moyoni, lakini sasa ndo nasema nawapenda. Na nyie nyote mlokaa hapa nawapenda. Msianze kufikiri labda na mie nimo, labda nimetolewa. La, nyote nyie kwa ujumla wenu mimi nawapenda. Hakuna adui yangu hapa. Mkeo au mtu unatamani awe mkeo baadaye au itakavyokuwa, ikiwa unampenda moyoni tu, kinywani humwambii, umefeli. Mtume Muhammad anasema idha kana almar'u yuhibbu ghayrahu falyukhbirhu biannahu yuhibbu. Ikiwa pana mtu anampenda mwingine kama mimi nilivyoeleza hapa, basi amwambie bwana, mimi nakupenda. Na hayo kayafanya wazi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemwambia Muadh bin Jabali radhiyallahu anhu ardahu, ya ghulamu inni la uhibbuka, we kijana mimi nakupenda. Do, Muadh kafanikiwa huyo, amepita, amefaulu, ametangaziwa mapenzi na Mtume Muhammad waziwazi. Ulimi ndo kituo cha pili. Halafu kituo cha tatu, unajua kuna shida kwenye hili eneo la kuambiana na kupenda. Kuna shida mbili, shida ya kijamii na shida ya kifamilia. Ukianza kwenye familia, hapa mpo watu mna wake zenu na Mungu azitie amani ndoa zenu. Huu pengine ni mwaka wa 5, wa 7 mpaka wa 10, yule mume hajawahi kumwambia mkewe na kupenda, hata kwa maigizo, hata kwa kuigiza. Neno nakupenda yule mke analisikia kwenye TV, analisikia barabarani, yeye hajaambiwa nakupenda. Sasa kama huwezi kumwambia mkeo nakupenda, unamwambia nani huko nje? Lakini huyu ambaye hamwambii mkewe nakupenda, hamwambii huko nje. Kwa wengine ana mistari mizuri kweli, ni mwalimu wa arudhi huko nje. Ukimsikia anavyoimba huko nje utasema ndiyo mufti wa mantiki huko nje. Hatari sana. Na kupenda ianzie nyumbani, mkeo nakupenda. Mwingine alinisikia anasema haya maneno, akaona ala, kumbe ni sunna hasa mtu kumwambia unayempenda na kupenda, na hasa huyo mkeo. Siku ile akahamasika, akarudi nyumbani, akamwambia mke wangu, mimi nakupenda. Ile mama akaambia, bwana, sema tu shida yako, una shida gani? Kuanzia lini? Haya mambo muda mrefu si tumeshaacha humu ndani. Sema una shida gani? Mapenzi yanatoka moyoni yaje kwenye ulimi, sasa ni kwenye abdani, kwenye utendaji. Utende matendo abra almahabba, matendo yatakayoonyesha huyu kweli ananipenda. Lakini kuna jamii kuna shida, na hasa sisi wanamume siku hizi. Hebu ukikutana na mtu njiani, ni binadamu mwenzio, mwanamume mwenzio, pengine umemjua Muislamu mwenzio kwa namna alivyovaa, mwambie salamu aleikum bwana, nakupenda wewe. Utakula ngumi moja tu. Atakwambia ala, unanipenda una dhamiri gani bwana wewe? Unanipenda vipi mimi? La, lakini tuambiane tunapendana, na hasa ni lazima kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii nukta yangu ya kwanza, tumpendeni Mtume Muhammad kwa sababu yeye anatupenda sisi.